Siku ya kihistoria ya tarehe 24, siku ambayo walimu chini ya muungano wa KNUT wametishia kusambaratisha shughuli zote katika shule za umma. Tunaendelea na taarifa zetu na kukudokezea tu baadhi ya taarifa tulizozipa kipaumbele.
Tuanze na vidokezo.
Ni mgomo ambao unatarajiwa kuwa mkubwa zaidi kulingana na chama cha KNUT, mgomo wa kwanza katika serikali ya Jubilee. Mimi ni Ali Manzu na nitakuletea taarifa kuhusiana na mgomo mkuu wa walimu ambao unatarajiwa kuanza saa 6 usiku hii leo.
Elimu na taaluma hii leo inamwangazia mtoto aliye katika kiwango cha chekechea hadi darasa la tatu. Ni umri ambao ni umri spesheli sana, ambapo mwalimu anayemshughulikia mtoto kama huyu anahitaji kuwa na sifa ambazo ni za pekee kwenye taaluma ya ualimu. Mimi ni Franco Otieno, usiondoke.
Michezoni, timu ya raga itakayoshiriki katika kombe la dunia nchini Urusi inazinduliwa huku timu ya Tahiti ikiondoka Brazil na kapu zima la mabao. Mimi ni Hassan Juma.
Karibu. Shughuli za masomo katika shule zote za msingi nchini huenda zikakatizwa kuanzia kesho iwapo serikali haitoingilia kati na kuwapa walimu nyongeza na marupurupu wanayotaka.
Wakizungumza wakati wa kutoa makataa ya saa 12 yanayotarajiwa kuisha saa 6 usiku wa leo, viongozi wakuu wa chama cha walimu humu nchini KNUT wamewataka walimu kutoingia darasani ifikapo hapo kesho.
Tangazo la KNUT linajiri wakati majadiliano mengine ya asubuhi baina ya vyama vya walimu na serikali kugonga mwamba baada ya serikali kupuuzilia mbali mkataba wa mwaka wa 1997.
Ali Manzu na taarifa zaidi.
Kutoka saa 6 ya usiku tutakuwa tumelipa deni ya notice. Kwa hivyo mgomo utaanza dakika moja baada ya saa 6 usiku.
Ni kauli iliyotangazwa hii leo baada ya awamu ya kwanza majadiliano yao na serikali asubuhi kugonga mwamba. Muungano wa walimu nchini KNUT ulighadhabishwa mno na hatua ya serikali kusema mkataba wao wa mwaka 1997 umepitwa na wakati.
Chama.
Miongoni mwa matakwa ya walimu ni nyongeza ya mishahara ya marupurupu ya nyumba ikiwa ni 50%, 20% ya nyongeza ya marupurupu ya matibabu na pia kusawazishwa kwa kiwango cha marupurupu ya usafiri sawia na wafanyikazi wengine wa serikali.
Before we went to the general elections, the potential problems in the sector and in the teaching service was number one, allowances for teachers, number two, employment of sufficient teachers, among many other issues. But of late, and after the general election, we have seen a flagship program.
Kwa takriban miaka 16 iliyopita, jamii ya walimu nchini wamekuwa wakisukuma mahitaji yao kuafikiwa na serikali za nyuma, lakini kufikia sasa bado hayajatimizwa.
We are asking the government to reorganize itself so that it can pay in the total. And please let it be known, it must be paid in total. And we are not in any position to negotiate with anybody. Why? There is no office we have not gone.
Aidha, chama cha KNUT kimesukumwa zaidi kufanya mgomo kutokana na mapendekezo yaliyochangiwa na chama chao kukosa kupewa kipaumbele kwenye bajeti, huku wakisisitiza kuwa hawaupingi ule mradi wa serikali ya Jubilee wa kusambaza vipakatalishi.
Wakati huu tumejaribu kupeleka kila wakati inaitana mazungumzo moja, na hata ile chumba unakaa huwezi pata pahali unaweza kaa na
Tumeona walikadiria bilioni 53 kwa ile inaitwa tarakilishi laptops, na hiyo haikuwa priority ya sekta. Hatukatai hiyo, inaweza letwa baadaye baada ya walimu kulipwa marupurupu yao yote.
Sasa chama cha KNUT kitajiunga na walimu wenzao wa shule za upili KUPPET ambao mgomo wao ulianza wiki iliyopita. Namna huku ikiwa imesalia chini ya saa 5 makataa rasmi ya chama cha walimu nchini KNUT kukamilika, kinachosubiriwa sasa kuonekana na wananchi ni iwapo mgomo huo utaanza, hali ambayo itaathiri elimu hususan kwa wanafunzi katika shule za msingi. Ali Manzu, KTN Leo, Nairobi.
Na sasa tukiingia katika suala la usalama, Rais Uhuru Kenyatta alikutana na viongozi kutoka mkoa wa Kaskazini Mashariki mapema hii leo katika mojawapo ya njia ya kutafuta suluhu ya mapigano ya kikabila. Rais aliwaamuru walinda usalama kutumia mbinu zote kuimarisha amani katika eneo hilo lililozongwa na vita vya kikabila. Mwanahabari wetu Hussein Mohamed anatupasha zaidi.
Ni katika uwanja huu wa ndege wa Wilson hapa jijini Nairobi na hapa manusura walio na majeraha akiwa mtoto huyu mchanga wamewasili kwa matibabu. Haya ni baada ya mapigano ya kikabila kukumba kaunti ya Mandera hapo jana, watu 15 kuaga dunia.
Jambo la kuhuzunisha na kusikitisha ni ya kwamba wenye kuathirika mara nyingi katika hivi vita ni watu ambao hawana hatia, ni kina mama na watoto.
Viongozi kutoka kaunti ya Mandera na Wajir na hao walikuwa katika mkutano wa faragha na Rais Kenyatta katika ikulu ya rais. Rais aliwaonya kuwa iwapo hawatasitisha mapigano hayo, serikali itatumia maafisa wa polisi kuhakikisha hali ya utulivu imerejea katika maeneo hayo. Rais alisema kuwa serikali itahakikisha kuwa wakazi wamesalimisha silaha na kuongeza kuwa watafanya mazungumzo na serikali ya Ethiopia ili amani idumishwe mpakani.
To report tomorrow at 7:30 a.m. at CID headquarters to record.
Baada ya agizo la inspekta mkuu wa polisi hapo jana kwa viongozi hao kufika katika makao makuu ya upelelezi mapema hii leo, baadhi yao walifika na hawakusema yale yaliyojiri katika makao makuu. Kufikia sasa watu 85 wameaga dunia katika mapigano hayo baina ya koo la Gare na lile la Degodia yaliyoanza mapema mwaka huu. Hussein Mohamed, KTN Leo, Nairobi.
Kwingineko, kiongozi wa mashtaka wa mahakama kimataifa kuhusu uhalifu ICC Fatou Bensouda hii leo ameiomba mahakama hiyo kibali cha kukata rufaa dhidi ya uamuzi kwamba naibu rais William Ruto aruhusiwe kuhudhuria tu punde baadhi ya vikao vya kusikilizwa kwa kesi dhidi yake. Bensouda amesema kwamba uamuzi huo unakiuka kifungu cha 82 ibara ya kwanza cha mahakama hiyo kinachotaka washtakiwa wote kushughulikiwa kwa usawa bila kujali vyeo wala hadhi zao katika jamii. Kwenye uamuzi uliotolewa tarehe 18 mwezi huu, majaji wa mahakama hiyo walitoa uamuzi kwamba Ruto aruhusiwe kuhudhuria tu vikao vya kuanza kwa kesi dhidi yake wakati ambapo mashahidi watakuwa wakitoa ushahidi wao wakati wa kutamatisha kesi hiyo na pia utoaji uamuzi. Kesi dhidi ya Ruto na mwanahabari Joshua Arap Sang itaanza kusikilizwa tarehe 10 mwezi Septemba mwaka huu. Na kwingineko, mwanamume mmoja wa makamo amenusurika kifo baada ya gari lake kugongwa na gari moshi wakati alipokuwa akivuka barabara ya reli mjini Eldoret. Hii hapa taarifa kamili.
Ndiyo masalio ya gari hilo. Ajali iliyohusisha gari moshi na gari aina ya pickup mapema hii leo ni kisa kilichowashangaza wengi, kwani dereva wa gari hili alipata majeraha madogo tu licha ya gari lake kuharibika kiasi hiki.
Driver akadhani inaenda huko, ishapita inaenda huko hivi, yeye aka cross, ku cross kichwa ikapita, kichwa kupita ikabaki body huko nyuma, train ikavuta hiyo body ikaenda nayo ikapendua gari ikakuwa upside down. Sasa driver kichwa iko chini, miguu iko juu,
Inaarifiwa gari hilo lilisukumwa umbali wa mita 100 kutoka eneo la ajali kabla ya mwanamume huyo kutoka kwenye gari hilo.
akaumia hapa on the back hapa na hapa kwa mgongo hapa, alafu kioo imemgwara hapa kidogo. Then problem yako nayo tena, mkono moja ana mkono ya right, anatumia left hand peke yake.
Shida ile ilikuwa kwa driver ni kwamba hakujua kama gari inaelekea upande ya town, alifikiria inaelekea upande ya KCC, na mtu ya train naye hawakuweka ile bendera yao na hawakupika on.
Mwanamume huyo alipelekwa hospitali kupata matibabu.
Kwingineko, ilikuwa sinema ya bure katika kijiji kimoja katika kaunti ya Kiambu pale wanakijiji walipomfumania mwanamume mmoja mwenye umri wa makamo akishiriki tendo la ngono na ng'ombe jike.
Kwa mujibu wa walioshuhudia kitendo hicho, mmiliki wa ng'ombe huyo ambaye ni mjane mmoja kwa jina Esther Nyaguthie alikuwa amemwekea mume huyo mtego kufuatia shutuma kwamba Mwanamume huyo alikuwa akionyesha ishara za kushiriki vitendo vya ngono na wanyama.
Wanawe mwanamke huyo walimfumania mshukiwa akila uroda na mnyama huyo ambaye vilevile alikuwa mjamzito na kuwaita majirani ambao walimwadhibu mshukiwa huyo.
Naam, huku uchaguzi mdogo wa kiti kilichoachwa wazi cha useneta wa Makueni ukikaribia, wa viongozi wa muungano wa CORD walikutana hii leo na kwa kauli moja basi wakamuidhinisha Kethi Kilonzo, mwanawe Mutula Kilonzo, kuweza kuwania kiti hicho kilichoachwa wazi baada ya babake kufariki kwa tiketi ya muungano huo.
Na mimi nasimama hapa nikijua nyinyi wote ni watu waaminifu sana. Leo tupe ahadi ingine, mtampigia Kethi kura, mtampigia Kethi kura. Wacha inua Wiper tuone.
I want to request the minority leader, who actually should be the majority leader in the Senate, my learned friend Moses Wetangula. Huyu msichana wetu kama atawekwa kwa legal committee, lakini tafuteni pia awe katika International Relations Committee ili atunguke dunia nzima.
Leo tumekuja hapa na mchana wetu, maana yake tulipoteza ndugu wetu Mutula, tulipoteza Mutula, lakini Mutula hajakufa, sio? Si mmeona kesi? Si huo ni Mutula? Wanasema ati the king is dead, long live the king, sio? Sasa tumeleta kesi hapa na tunataka kukaa hapa Makueni tufanye historia kuchagua msichana ya kwanza kuwa seneta katika bunge la Kenya.
Kwa kweli siku ya leo mimi nimeingia nasari ya siasa. Nasari. Hii ndio siku yangu ya kwanza kuongea mbele ya umati mkubwa kama huu. Asanteni sana kwa kuja. Lakini mambo ya kisheria, mimi si wakili, mimi ni wakili mzuri tena sana. Sipitiki kisheria, si ndio? Siku ya Thursday tutakuja na hao watu wote mmewaona, na nitakuja kuwaomba muniweke kama kiongozi wenyu katika Senate Nairobi. Sawa?
Na mikatungalipo na taarifa inayofungamana na taarifa ambayo umeiona hivi punde. Kwa sasa tunajiunga kwa njia ya simu moja kwa moja na mwanahabari wetu Aaron Ochieng ambaye alikuwa katika eneo hilo. Aaron, sijui unanipata?
Ndio, nakupata mwenzangu Darwesha katika hali iliyo nzuri.
Labda tueleze tu shughuli ya leo ilikuwa ni kuhusu nini na maamuzi yaliyoafikiwa katika shughuli ya leo ilikuwa ni yapi?
Vile unavyojua, Kethi Kilonzo hapo awali alikuwa amesema kwamba hawezi kuwania kiti hichi kwa sababu ni hatia katika kimila cha Wakamba kwa mtoto kushindana na mamake. Hivyo basi akaamua hatawania kiti hichi, lakini kulingana na ripoti ambazo tulizipata ni kwamba wale wa vigogo wa ODM pamoja na Wiper, wale wanaounda chama cha CORD, walikaa naye na wakamwelezea hasa kwamba yeye ndiye mwenye uwezo ama ambaye anaweza kushinda kiti hiki kwa njia ya urahisi. Na hivyo basi inaonekana waliweza kumshawishi na kwamba hii leo ndio walimleta kwenye uwanja huu wa wote ambapo watu wa Makueni walimuona na wakamsikia kwa mara ya kwanza kabisa. Darwesh.
Naam, Aaron, muda huniruhusu, lakini najua mengi zaidi tutayapata kwenye taarifa zetu za hapo saa 3 usiku. Naam, huyu alikuwa ni mwanahabari wetu Aaron Ochieng akitueleza mengi kutoka eneo la Makueni kuhusiana na jinsi shughuli ilivyofanyika ya kuweza kumwidhinisha Kethi Kilonzo kuwania kiti kilichoachwa wazi na babake ambaye amefariki, kiti cha useneta. Lakini kwa sasa tunachukua mapumziko ya muda na tutakaporudi tutakuwa na taarifa za biashara.
Karibu katika taarifa za biashara. Kamati ya bunge kuhusu kawi imeanza uchunguzi wake kuhusu maswala yanayotokota katika kiwanda cha kusafisha mafuta Mombasa. Mwenyekiti wa kamati hiyo Jamleck Kamau amekariri kuwa taifa hili haliwezi likakosa huduma za kiwanda hicho cha mafuta na kukariri kuwa kamati yake itatoa ripoti kamili na mapendekezo yake katika kipindi cha majuma mawili yajayo. John Juma na taarifa hiyo.
Kamati ya bunge kuhusu kawi imeanza uchunguzi wake kuhusu maswali makuu yanayokanulia meno kiwanda cha kusafisha mafuta Changamwe. Swali likisalia iwapo kiwanda hiki kinastahili kufungwa, kiimarishwe kimitambo ili kuzalisha mafuta mengi na bora sawa na yanayoagizwa, au kiwanda kibadilishwe kuwa hifadhi tu ya mafuta safi kutoka nje.
No action will be taken until this committee completes its investigations into this matter.
Maswali ambayo yameibua hisia na sintofahamu tele. Mwenyekiti wa kamati hiyo bungeni Jamleck Kamau anasema watatoa ripoti yao kwa muda wa wiki 2 zijazo.
Lazima suluhisho ipatikane, suluhisho sawasawa kabambe ambaye itasaidia mwananchi wa kawaida.
Wadau wakuu kiwandani, hasa wakurugenzi na wafanyikazi, wanashikilia kikiki kuwa kiwanda kinasafisha mafuta kikamilifu na matangi yao yamejaa mafuta. Wanakosoa wauzaji mafuta wanaodai bei zao ni ghali, kando na kuzalisha bidhaa duni.
Our price is only around 2.5 to 3 shilling higher on average basis. It is not 10 shilling.
Tetesi kutoka kwa wadau wakuu ni kwamba ipo njama ya mabwenyenye wauzaji mafuta wa kibinafsi kudinda kununua mafuta ili kulemaza kiwanda na waendeleze biashara kwa bei waitakayo.
Ikiwa imeachiwa katika mikono mwa watu wachache, inaweza kuathiri kwa ukubwa sana uchumi wa nchi hii nzima.
Ni vizuri tuwe na a refinery that is first class.
Kamati teule ya bunge kuhusu kawi imetoa amri lolote lisifanywe hadi kamati hiyo itakapomaliza uchunguzi wake na litoe mapendekezo kwa muda wa majuma mawili. John Juma, KTN, katika kiwanda cha kusafisha mafuta Changamwe mjini Mombasa.
Naam, kwa mashabiki wa michezo sasa ni zamu yenu. Kocha wa timu ya raga ya wachezaji 7 kila upande Mike Friday ametaja kikosi cha wachezaji 12 kitakachoelekea nchini Urusi kwa dimba la dunia. Kikosi hicho kitaongozwa kumradhi na nahodha Andrew Amonde.
Kati ya wachezaji hao 12 waliotajwa kushiriki katika dimba la dunia la raga, 10 walikuwa kwenye kikosi kilichoshiriki mikondo ya mwisho ya msururu wa raga nchini Scotland na Uingereza. Kenya itategemea pakubwa uzoefu wa wachezaji Horace Owiti Otieno, Collins Injera, Humphrey Kayange, Lavin Asego na Biko Adema, kwani walishiriki dimba la dunia mwaka 2009 nchini Dubai walikopoteza kwenye nusu fainali dhidi ya Argentina.
Coach goes to any game with his strategy, and that is why he's paid a lot of money. So he knows what he wants. Because as much as you have stakes, a coach have got higher stakes. So when you see a coach take one player instead of the other, I think you can only ask him that question after the games.
Timu hiyo imekuwa kambini nchini Uingereza na itaondoka Uingereza kuelekea Urusi hapo kesho. Mechi ya kwanza ya Kenya itakuwa Ijumaa wiki hii dhidi ya Philippines. Wengine kwenye kundi hilo ni Samoa na Zimbabwe.
In the World Cup, it's the youth who go there to make their names. And we all know Lavin has made his name. We know what Humphrey can do. But a youngster like William Ambaka, he wants to be the world player of the year.
Wengine waliojumuishwa kikosini ni Patrice Agule wa timu ya Kenya Harlequins na Lavin Asego wa timu ya Mwamba. Victor Ogale, KTN Michezo.
Na kwingineko, mzozo wa kandarasi ya Zuku na FC Leopards unazidi kutokota huku kampuni ya Zuku kwa hivi sasa ikitaka ligi kuu na SuperSport kutoa hadharani mkataba wao, halikadhalika kutafuta mpatanishi atakayekubalika na wahusika wote, huku hayo yakiarifiwa na chama na wagombeaji wa klabu hiyo katika uchaguzi ujao. Wameomba ligi kuu muda zaidi wa majadiliano kabla ya kutoa adhabu kwa Ingwe kuhusu kandarasi hiyo inayoenda kinyume na mkataba wa SuperSport.
But as aspirants, we are not in the office, but on our voice is to please, to pray that these bodies can give AFC Leopards time during this transition time, so that voters and the anxiety or the tension which is amongst the supporters that the club will be Suspended. We just pray and we are asking, please, if they can give us at least this week.
KPL to give us time, maybe 2 weeks. Then whoever will come on board after 29th, they can sit down and sort out the issues because the club is more important than anybody.
Na mtazamaji, ni hayo tuliweza kuandalia kwa muhtasari kwa hivi sasa. Mie ni Ahmed Darwesh nikisema shukran kwa muda wako.
Nami ni Mashirima Kapombe na kutakia usiku mwema, tukutane kesho majaliwa yake Maulana.